Malen. Adeyemi. Bellingham works it well. Bellingham! Special.
Ireland Adeyemi Bellingham. Huyu ni mseto maalum Gerrard na Lampard, amekuwa mradi mwingine wa hali ya juu huko Uingereza. Huyu ni tishio kubwa. Bellingham ni mchezaji mkubwa ambaye anakomaa na anaweza kupiga kutoka kwa kiwiko cha safu ya mguu wowote wake. Ana uwezo wa kuunda nafasi yake mwenyewe, pia anapatikana mwishoni mwa krosi na kufunga mabao yake ya haraka. Kwa hivyo yeye ni kama toleo lingine anza. Yupo katika ubora wake kwa sasa, na jambo linalotisha ni kwamba Bellingham bado anakuwa kimwili huku akiendeleza ukali wake na bado anaongeza nguvu katika shoti zake, hivyo zitakuwa na nguvu zaidi na ufanisi hasa kutoka mbali, akiendelea kukomaa kitaalamu. Bado yuendelea kukomaa na hajaijua vyema ile mbinu ya kufinesi, lakini hili ni swala la muda tu kabla ya mbinu hizi zote kuingia mahala pake. Na hii ndio sababu hasa Real Madrid walikubali kulipa Borussia Dortmund zaidi ya milioni euro 100 ili kumsajili kijana huyu atakayefikisha miaka 20 Juni tarehe 29 mwaka huu. Alizaliwa huko Stourbridge, Uingereza na alianza maisha yake ya ujana katika jiji la Birmingham. Bellingham alicheza mechi yake ya kwanza ya kulipwa katika klabu ya Birmingham City Agosti mwaka wa 2019 na kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi katika kikosi cha kwanza akiwa na umri wa miaka 16. Mnamo Julai mwaka wa 2020 alisajiliwa na Borussia Dortmund kwa ada ya karibu euro milioni 23. Bellingham amejidhihirisha kwa haraka kama mchezaji muhimu wa Dortmund na timu ya taifa ya Uingereza, akivutia kwa uwezo wake wa kiufundi, akionyesha kiwango chake cha kazi na ukakamavu uwanjani. Wakati akiwa Dortmund, Bellingham alifunga mabao 24 na kutoa asisti 25, na hivi karibuni alitajwa kuwa mchezaji bora wa Bundesliga msimu uliopita. Walikosa taji hilo la ligi ya Bundesliga kwa njia ya kiuchungu siku ya mwisho ya kampeni, huku Bellingham akiutazama mchuano ule akitokea huko benchi kutokana na jeraha la goti. Hisa za kijana huyu ziliongezeka wakati wa kombe la dunia la hivi majuzi alipofunga bao lake la kwanza la Uingereza katika ushindi wao wa hatua ya makundi dhidi ya Iran. Bellingham pia alisherehekea kwa shauku kubwa pamoja na Jordan Henderson baada ya kutengeneza bao la nahodha huyo wa Liverpool katika ushindi wa hatua ya 16 bora dhidi ya Senegal. Bellingham anakuwa mchezaji wa saba wa Uingereza kusajiliwa na Real Madrid baada ya Laurie Cunningham, Steve McManaman, David Beckham, Michael Owen, Jonathan Woodgate na Gareth Bale. Kwa kiufundi, Dortmund wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 na ni zaidi ya 4-3-3 au 4-1-4-1 inayohusisha kushikilia kiungo wakati ambaye anafanya kazi kama mchezaji mkuu wa kujenga mchezo. Jude Bradley ndiye mshambuliaji mkuu na tishio katika eneo la kati karibu na mshambuliaji nambari 9 na analea nje ya mstatili, hivyo anazurura katika maeneo mapana na ana uhuru mwingi. Iwapo upinzani utapata pengo, Dortmund hushuka kisha kutua tena nyuma na mfumo wa 4-2-3-1 ambapo Jude Bellingham anashuka katikati na kuwa mchezaji wa egemeo wa pili. Kwa hakika huu mfumo unafanya kazi katika Bundesliga ambapo mpira unatiririka moja kwa moja, lakini mfumo huu hufanyi kazi mwishoni mwa biashara katika ngazi ya ligi ya mabingwa. Na kwangu mimi, Jude anaonekana kama Gerrard au Lampard wakitumika katika viungo vya kati mapema kwenye ubora wao wa kazi, wakicheza kama wasaidizi wa hali ya juu katika safu ya kiungo wa kati. Kwangu hapo ndipo Jude anahitajika kuwa kila wakati. Jude Bellingham analeta nini huko Real Madrid? Yeye sio Kroos wala sio Modric, kwa hivyo hakuja kuwa mbadala wa mtu yeyote katika safu ya kati. Kile anachowakilisha ni njia mpya ya kucheza kama kiungo wa kati. Jude Bellingham ana ujuzi wa udanganyifu katika chengachenga zake za mpira, na hiyo ndiyo inayomfananisha au kumtenganisha na Lampard au Gerrard. Ana talanta maalum kwenye kazi yake ya mguu. Kitakwimu, Kwenye mipira ya krosi Jude anaonekana kuwa tishio kubwa. Ikiwa anaweza kuendelea hivyo, anaweza kuwa na sifa kubwa ya mchezo wake kutokana na ustadi wake wa kucheza chenga na kuunda nafasi nzuri. Asante sana kwa kuipenda na kuifurahia video hii ya leo. Ningependa kukuomba ujisajili katika kituo ili kila wakati tutakapokuwa tunazindua video utakuwa wa kwanza kujulishwa. Jina langu ni Kaka Sam, tupatane katika video hiyo nyingine.